Siku kadhaa kule nyuma, kauli zilizokuwa zinakinzana sana mitandaoni ilikuwa ni Oktoba tunatiki na no reform no election, lakini kwa hivi sasa imekuwa ni Oktoba tunatiki dhidi ya Oktoba tunatoka. Sasa kauli ipi ni ipi na wewe uko wapi? Basi baki na mimi mpaka mwisho. Hapa nimekusogezea video ya anayesema Oktoba tunatoka, lakini pia anayeuliza tunatoka kwenda wapi, alafu naye anayesema Oktoba tunatiki. Lengo ni kukuletea wewe ili uache maoni yako hapo chini, lakini nikusihi wewe ambaye ndo mara ya kwanza unatutizama, uhakikishe umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unazikosa taarifa zetu. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Tuanze na huyu wa Oktoba tunatoka, ambapo hapa nimekuletea video ya mwanadada maarufu anayejulikana kwa jina la Cherry Hollister. Mwanadada huyu ni maarufu sana mtandaoni, kwani yeye alijiweka wazi na kujitangaza kuwa anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na mara nyingi huwa anasaidia watu kwa ushauri na mafunzo kadhaa kuhusu HIV. Cherry yeye amejitokeza wazi bila uoga na kuposti video aliyojirekodi akisema Oktoba tunatoka kwenda kuandamana kwa lengo la kulikomboa taifa. Tuanze kwa kumtizama hapa.
Sehemu yoyote ambapo watu wanakataa ukweli usemwe, pana shida. Watu wa Mungu hawayuni. Naomba niseme hili ambalo liko moyoni mwangu. Kama litaniletea shida, nitatekwa, nitauawa, sawa, lakini ukweli nimesema. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuishi kwenye uongo, nimeshindwa kabisa. Alafu pia nimeshindwa kuwa muoga penye ukweli. Yaani uoga ni kitu ambacho kwangu hakina nafasi endapo ninachokisema ni cha ukweli. Watu wa Mungu, Watanzania wengi tunateseka uongo uongo, kiuchumi, kiafya, tunateseka sana. Wangapi hapa mkienda hospitalini mnanyanyaswa japokuwa mna bima? Wengi umekata bima yako, lakini ukienda upate huduma, si ndio? Wangapi hapa tunafanya biashara lakini mambo ya kodi yanatunyosha kupita maelezo? Wengi. Yaani ni Watanzania, karibia Watanzania robo tatu. Sasa kama Watanzania robo tatu tunateseka, alafu robo ya Watanzania ndo wana chop life, kwa nini tusiandamane tukasikilizwa? Shida iko hapa. Watu hawataki kuambia ukweli, na tukisema ukweli, ukweli huu unatutokea puani, sio vizuri. Sasa tuna tofauti gani na mateka? Tuna tofauti gani na watu ambao wametekwa kwa nchi za watu wanaishi? Ukitaka kusema lolote, ukitaka kusema utatekwa, utauliwa, utafanywaje? Sasa hiyo sio sawa. Tutakuwa tunaishi kwenye nchi ya aina gani kama mtu kuzungumza mawazo yake au kusema kinachomkera kitamsababisha atekwe? Watu wa Mungu, huu ni wakati wetu. Vijana wenzangu, tusipofanya tarehe 29 hatutaweza kufanya tena. Ifike mahali itoshe. Oh, tutakufa. Ndio tutakufa. Nani ataishi milele? Ni lazima wengine tuwe kafara ili wengine wapate kusaidika. Watu wa Mungu, mimi nitainuka na bango langu, nitaingia hapo barabarani kusema yaliyo moyoni mwangu. Kama nitauawa sawa, lakini naomba tu niwaambie hivi, mtaniua kwenye huu ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho nitawatafuta na nitawapata. Watu wa Mungu, nawapenda sana, stay safe. Tuungane kama Watanzania kutetea haki zetu. Kwaherini.
Lakini pia nimekuletea video ya baba huyu anayeuliza, je, watu wanataka kuandamana kwa lengo gani? Wanaanzia wapi? Wanaelekea wapi? Wanabeba nini? Na lengo ni nini? Tumtizame hapa.
Jambo Tanzania, nataka niongee na nyie mnaotuambia kwamba tarehe 29 tuandamane. Mkoja ni wapi akili? Akili hamna. Hivi maandamano mnasema tu tuandamane, nchi nzima tuandamane. Ehe, tutaanzia wapi? Watu wa Katavi, watu wa Shinyanga, watu wa Rorya. Alafu ukiandamana unaenda wapi? Maandamano lazima yawepo na mwanzo na mwisho, mnaenda kufikia wapi? Alafu mnakuwa na pepa, kiongozi wa maandamano ni nani? Alafu mnaenda kuwasilisha hoja zenu kwa nani? Sasa anayehamasisha maandamano yuko Marekani, yeye si na yeye ataandamana kule Marekani. Alafu hiyo pepa itawasilishwa kwa nani? Mnapoandamana, jamani, tuna shida ya unga, Basi mnaenda ofisi ya wizara husika, jamani, pepa yetu ni hii, tuna shida na unga. Tarehe 29 ukiandamana, unaenda kwenye ofisi ipi kudai nini? Zingine akili ya kupewa changanya na zako. Tarehe 29 tukapige kura, zihesabiwe, turudi nyumbani tulale, maisha yaendelee. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kaandamane, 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 kutoka wapi kwenda wapi, kusema nini?
Alafu mwisho sasa tumalizie na msanii Gigy Money ambaye yeye amesimama upande wa kusema hakuna cha kuandamana, akisema kwanza wanaotaka kuandamana wanampinga tu kiongozi kwa sababu ni mwanamke. Tumsikilize.
Nyie vizazi vya Gen Z, vizazi vya military, mnaodanganyana maandamano, mnaandamana na nani? Kama mnanitegemea mimi ndio upande wenu, jamani, mimi nimewakataa. Jamani, mimi muoga. Sio uoga tu. Jamani, haki, mimi mwanamke nakuja na chuchumaa, mchanga unanipiga. Ukiongelea kama rais ni mwanamke, ina maana nyinyi hata sasa hivi mimi nikiwa pasta mtakataa. Hamtokubali Mungu kanitembelea kaniitisha ndoto. Babu Alolono mmemwamini mkaenda kupima ukimwi nyinyi. Nyinyi mlienda, watu walienda na vikombe kuanzia Msululu Ngarenaro mpaka Nganjilo mlipanga. Kumbe mpaka ngoja kuna nashida kuwa upande wowote, enda kwetu. Sasa watu wameniattack. Mnaniattack mimi, mjasiriamali mwenye jasiri zangu jamani. Mbona mnatafuta matatizo? Hapo ngoja nikuulize. Kwa hapo mnamaanisha kesho Maila akiniambia anataka kuwa rais kwa sababu mama yake Gigy Money hawezi kuwa, si ndio? Kwa sababu mnataka kumpinga rais, nyinyi kiboko. Mama Abdul hamumtaki, ambaye ndo rais wa Tanzania, Mama Samia hamumtaki. Mnasema oh, hatumtaki. Hamumtaki vipi? Mnamtaka bwana wewe, barabara ungetembelea. Jamani, mnanishirikisha mimi kwa nini? Mimi sitaki mambo mengi. Mimi mwanamke mwenzenu, uchungu na ujua, nina mtoto wa kike baby. Hapa kiniambia sasa hivi yuko. Yaani yeye ndio napenda kwa waziri mkuu. Baby mimi Mama Majaliwa. Oh, Mama Majaliwa wewe. Najaliwa na Mungu ananijalia na mwana.
Alafu mwisho sasa, mtazamaji wangu, nataka uniachie mawazo kwenye section ya comment hapo chini. Je, wewe unasimama upande gani na kwa nini? Lakini nikukumbushe kuwa serikali na jeshi la polisi wamekemea na kuonya vurugu, machafuko na maandamano nchini. Twende sasa tukazisome komenti zenu. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.